Tena makofi. Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele, tunamuinua Masia. Vigelegele, tunamwimbia Masia. Vigelegele, tunamtukuza Masia. Vigelegele, tunamwimbia Masia. Haya, weka vigelegele kwa Yesu namna hii. Tafuta jirani yako mmoja. Tafuta jirani mmoja, mpatie vigelegele vya Yesu. Tafuta jirani yako mmoja, mpatie vigelegele vya Yesu. Vigelegele. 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 Salimia jirani kwa jina la Yesu. Salimia jirani kwa jina la Yesu. Salimia jirani kwa jina la Yesu. Salimia jirani kwa jina la Yesu.
Weka mikono yako uelekezee watoto, tunaombea baraka. Mtoto, funga macho yako, inua mikono mbele za Bwana. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo, uinuliwe, uhimidiwe milele, utendaye makuu na ya ajabu, upewe sifa.
In the name of Jesus. Iakana makata. Lebakando makata.
Wewe ni mwanzo na mwisho. Asante Bwana kwa watoto, tunawaombea baraka zako, wakahifadhike, ukawabariki Bwana, ukapanue mipaka.
In the name of Jesus, let the rising shall be mighty in the land. In the name of Jesus.
Naomba kwamba ukawape akili nzuri, kwamba Bwana ukawape hekima itokao kwako.
In the name of Jesus.
Naombea afya njema, hakuna mmoja atakuwa mgonjwa, bali watahifadhika, wataishi Bwana kuona baraka zako kwa nchi.
Rikatana makada. Iakatoma makada. In the name of Jesus.
Naomba ndoto zao zitatimia.
Ikatana makada.
Naomba Bwana utawawezesha kwamba watakuwa wakuu kwa nchi sawasawa na lako.
Labakanda makata. In the name of Jesus.
Kupa sifa na kupa utukufu, barikiwe milele.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, sema amen. Amen. Mkono kwa Bwana. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace come towards me, that I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Amen. I want us to recite our verse pamoja, all of us. Na sahii iko hapa, nafikiri tunaweza iona kama uko umeshika, sasa utasoma. Kama ulikuwa umeshika ni sawa, ni baraka kubwa. Amen. 1, 2, 3, go. Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written. Only
Then you will prosper and succeed in all you do.
Amen. Pigia Bwana makofi tena. Ni wangapi umekuja na Biblia, kitabu, kalamu? Kuna tatu, zote tatu. Zote tatu nakuona. Wow.
Wapigie makofi mazuri. Na ni wangapi umebeba mbili? At least uko na kalamu na kitabu. Uko na mbili, uko na mbili. So, inua mkono vizuri kama uko na. Wapigie makofi pia. Nani amebeba moja? Biblia tu peke yake pengine, ama kalamu peke yake, ama kitabu peke yake? Hakuna. Okay, sawa, ni vizuri. Kwa hivyo kila wakati ukija, usikuje nyumbani kwa Bwana mikono mitupu. Si ni sawa? Ukuja at least umebeba kitabu na kalamu. Sawa watoto, wanasikia? At least umebeba nini? At least umebeba nini? Si unajua kuandika wewe? Ndio unaandika kile ambacho Mungu anaongea na moyo wako, nao utabarikiwa na maisha yako yatabadilika. Wazazi, tusaidie watoto wetu, usiseme hajui kuandika, mtafutie kitabu ajifundishe, hapo ndio atajulia na Bwana atatubariki. Amen. Kwa hivyo sasa hivi tunarudi tuketi na wazazi wetu, tulie, tusikize neno. Kama uko na mahali pa kuandikia utaandikia, na Bwana atatubariki. You are worthy, I pray.
You're my praise. Oh, you are worthy of my praise. Say yes, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise.
Moyo wangu nenana, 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 moyo wangu sema.
Sema.
Inua sauti yako, mwambie Bwana apate nafasi kwa moyo wake, neno lake liingie likapate nafasi kwa moyo wako. Tayarisha moyo wako jina la Yesu Kristo. Oh, mahadila zuka batayara baba, uko tayari? Sema nami nitasikia. Nena nami Bwana, nitasikia neno lako. Uko tayari kusikia kutoka kwako? Nena nasi Bwana, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Aliye na uwezo wa kubadilisha hatima, badilisha maisha ya watu wako, badilisha maisha yangu, badilisha Bwana, nina uwezo wa kuponya kwa utukufu wa jina lako. I thank you and I give you glory. Such you have made Amen. One be full of grace and power. I pray none will be offended, but Lord, we shall be lifted from one level of glory to the next. We worship and love you. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Maandiko inasema the joy of the Lord is your strength, kwamba furaha ya Bwana ndio nguvu zako. Na kwa hivyo wewe kufurahia ndani ya Bwana Unakuwa hodari, unakuwa na nguvu. Amen. Kwa hivyo wakati unafurahia, shetani hana nafasi ya kukushinda. Hata akijaribu kuleta jambo lolote, anapata moyo wako umejaa furaha ya Bwana. Kwa hivyo usiangalie kile ambacho pengine shetani anajaribu kukuonyesha. Ona kile ambacho Bwana anakuonyesha na utajaa furaha ya Bwana. Kwa hivyo ningependa kumfurahia Bwana tukijua hata kama mambo pengine kuna jambo la kutatiza, unajua yule ambaye ako ndani yako ni mkuu kuliko yule ako nje. Unajua kwamba mradi Bwana amekupa uzima, ako na mpango mwema kwa maisha yako. Ay, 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 ay. Ukijua hivyo utaintimidate yale mambo ambayo yanakaa kana kwamba yanataka kudunisha, kwa sababu Bwana amekupa wakati mwingine ili akuonyeshe wema wake. Haya, kwa hivyo tutamshangilia Bwana furaha ya shangwe ya dakika moja na tutaenda kusikia neno. Uko tayari? Nikisema moja unasema Jesus, unasema Yesu, si ni sawa? Alafu nikisema tatu utashangilia shangwe ya kuangusha ngome zote kwa maisha yako. Amen. Jina la Yesu ni ngome yangu.
Jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Amen. Nilikuwa nataka tu kuambia ni ngome imara. Wakati unaitamka ndio ngome yako, ndio you are stronghold. Amen. So umejua sasa wakati una shout, you are not just shouting, you are confessing your strength. Amen. Kwa hivyo uitangaze jinsi ambavyo unataka ionekane kwa maisha yako, sawa? Kila mtu kulingana na vile Bwana amemneemesha, ama kulingana na jinsi anataka kuona ngome za kwake zikianguka, ama kulingana na imani yako ndani ya hilo jina. Amen. Moja, moja, mbili, tatu. Amen. Glory to God. Bwana ni mwema. Amekuinua viwango na viwango tayari. Ngome zingine zote zimeanguka. Na wewe Bwana amekuinua juu zaidi. Na ataendelea kuinua kutoka upeo na kwenda mwingine na mwingine. Salimia jirani yako, umwambie karibu kwa nyumba ya Bwana. Umwambie utabarikiwa sababu umekuja. Amen. Alafu muonyeshe mahali pazuri pa kuketi. Kama kuna kiti kiko mbele yako, naomba usikae mbele. Kama kuna kiti usikae. Kama kuna kiti kwa mbele, ikalie ndio pia wale wengine watakuja nafasi. Sitaki wenye wamechelewa wakija tuacha wakae nyuma. Wewe sababu umefika, songea mbele na Bwana akubariki. Amen. Asante, asante, tumeona wanatii. Asante, Bwana akubariki. Asante sana. Chapter 8. I want us to honor the grace of God upon our parents, Baba, we can mama kitanda. Tuweke makofi yetu pamoja kuheshimu wazazi. Amen. Tukaishi kushukuru Bwana kwa baraka ya wazazi. Maandiko inasema hii verse 29. Romans chapter 8 verse 29. For whom he did foreknew, he did predestinate. Acha nisome Kiswahili. Maana wale aliowajua tangu asili sauti yangu I think ilikuwa better. Punguza. Asante, asante. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Sasa inasema, na wale aliowachagua tangu asili hao aliwaita, na wale aliowaita hao aliwahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao aliwatukuza. Verse 31 inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali Alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Atakosanje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Kipenda tusome Judges, Waamuzi sura ya 11 mstari wa kwanza. Sema, now Jephthah the Gileadite was a mighty man of valor, and he was the son of harlot, and Gilead begot Jephthah. And Gilead's wife bore him son, and his sons grew up, and when he thrust out Jephthah and said unto him, Thou shalt not inherit in our father's house, thou the son of a strange woman. And Jephthah fled from his brethren and dwelt in the land of Tob. And there were gathered the men to Jephthah and went out with him. Bwana ambariki soma neno lake. Bwana ambariki kusoma kwa neno lake. Arising to fulfill your divine mandate is my topic. Ama kuinuka utimize hatima ama kile ambacho Bwana alikuitia utimize kwa maisha yako. Arising to fulfill your divine mandate. Kila mtu ambaye ameokoka, tumesoma na wewe Romans kwamba maandiko nasema for those he foreknew he predestined. Wale ambao aliwajua tangu mwanzo. Nehemia, Jeremiah anaambiwa kabla hujaumbwa kwa tumbo ya mama yako, chapter 1 Jeremiah, nilikujua na nilikuita ufanyike nabii wa mataifa. Kwa hivyo Mungu alikujua kabla hujaumbika kwa tumbo ya mama yako. Na kama alikujua huo wakati, alikuita na akakuchagua. Na maandiko yanasema wale ambao aliwajua huo wakati ambao wewe ni mmoja wao, he predestined them, ama aliwaita na to predestine something ni kama kupanga. Na maandiko yanasema hivi, acha nirudi pale, nasema wale aliowajua tangu halisi aliwachagua tangu halisi, ama alikuchagua tangu mwanzo. Na wale ambao aliwachagua ambao ni wewe, anasema kwamba maandiko yanasema kwamba aliwafanya nini? Aliwachagua tangu halisi. Nasema for those he did predestine, he also called. Na baada ya kuwachagua aliwaita. Ni wewe sasa. Na alipokuita, maandiko inasema alikuhesabia haki. Sema amen. Alipokuhesabia haki ama alipohesabia haki, maandiko inasema basi wale ambao wamehesabiwa haki na Mungu, ni nani ambaye atawatoa kasoro? Ni nani ambaye atasimama kinyume? Ni nani ambaye atawaonea aseme hawafai wakati Bwana amesema wanafaa? Nimekuja kukuambia wakati mwingine unaweza onekana hufai, wakati mwingine unaweza jiona kana kwamba hautoshi, lakini Bwana alikuita akakuchagua na akakuhesabia haki, akakuhesabia kuwa unatosha na unafaa, akakuhesabia uwe na hatima kubwa. Sema amen kubwa kama unasikia. Ukisema a closed mouth is a closed hand, wakati unasema unapokea. Tulisema faith comes by hearing. Wakati unasema jambo unaisikia mara mbili, si ni kweli? Na kwa hivyo kama Bwana alikuita na alikuchagua na akakuhesabia haki, maandiko inauliza, je, tusemeje kuhusu haya mambo? Kama Bwana amefanya hivyo tusemeje? Kama Bwana, tusome pamoja. Tuseme nini juu ya haya mambo? Ikiwa Bwana ako upande wako, sema ikiwa Bwana ako upande wangu, ni nani awezaye kunipinga? Niko na jibu, kama Bwana ako upande wako, hakuna awezaye kukupiga. Hata akijaribu kukupiga ataambulia patupu. Hakuna hali ambayo inaweza ikakushinda kama Bwana ako upande wako. Kile unahitaji ni kujua kwamba Bwana yuko upande wako na unasimama imara ukiwa na huo ufahamu na hiyo imani. Na kwa hivyo inaendelea kutuambia jambo. Next. Anasema kama huyo Bwana ako upande wetu na hakumhifadhi mwanawe wa pekee Yesu Kristo, alitoa dhabihu kubwa kwa sababu yetu, ile ambayo ndio ilikuwa the most precious. Anauliza ni nini tena ambacho hatatupea kupitia kwa Yesu Kristo na kupitia kwa Yesu. Kwa hivyo inatuonyesha kwamba kile ambacho kilikuwa cha muhimu sana kwa Mungu Acha nikwambie jambo, wale wazazi uko hapa, jambo ikatendeka ukaambiwa upeane anything, you can give anything else. Unaweza ukapeana gari yako, unaweza ukapeana nyumba yako, lakini uhifadhi mtoto wako. Si ni kweli? Huwezi sema chukua mtoto nibakishie gari ama nyumba. Kwa hivyo tunaonyeshwa Mungu alipeana the most precious ili sisi tupatikane. Tulinunuliwa kwa gharama ya juu zaidi ambayo ni Yesu Kristo, the only son ambaye alikuwa naye. Alikuwa na utajiri mwingi, lakini haukutosha kutununua sisi, na ili tuweze kufikia kile ambacho alituitia atupate, ni vizuri tutambue kupitia kwa Yesu na huo wokovu ambao ametupea. Kwamba maandiko yanasema, tusome pamoja, yeye ambaye hakumhurumia mwanawe, hii ni nzuri, alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Ambia jirani yako, alimtoa kwa ajili yangu na wewe. Ehe, tuendelee. Atakosaje? Kwa hivyo hakuna kitu chochote ambacho atakosa kutupea kupitia kwa Yesu Kristo. Kile ambacho tunahitaji kutambua ni kwamba namba one, kwamba Bwana alikujua na alikuita na alikuumbia hatima kubwa ili uweze kuitimiza. Lakini ni vizuri ujue kwamba kile ambacho Bwana amekuitia is not a walk in the park. Kuna mambo ambayo yatasimama kukuzuia. Nasikia hivi, ile assignment Bwana amekuitia ni wewe uitimize na ni wewe uinuke kwa nguvu. Utazuilika, utapambana na vita, lakini huna budi kuzishinda ndio uweze ukaitimiza. Maandiko inasema hivi, mahali tumesoma hapa hivi katika kitabu cha Waamuzi kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yeftha, na huyu Yeftha tunaambiwa alikuwa ni shujaa mkubwa. Tuko pale verse 1, alikuwa he was a mighty man of valor. Alikuwa ni shujaa, alikuwa ni mpiganaji, alikuwa na uwezo, alikuwa ni jemedari. Tuko hapo tayari? Lakini huyo jemedari, maandiko inasema alikuwa na udhaifu fulani. Nakumbuka First King chapter 5, turudi hapa mwanzo. Ehe. Alikuwa wapi?
Chapter 5.
Nasema chapter 7. Waamuzi chapter 11, sorry. Ehe. Sasa huyu Yeftha tunaambiwa tusome pamoja na wewe. Go.
Basi huyo Yefta Mgileadi.
Huyu bwana alikuwa ni shujaa sana. Nataka tusimame hapo. Ni shujaa sana, lakini ako na udhaifu fulani. Background yake haikuwa nzuri, lakini yeye alikuwa ni shujaa. Kuna kitu Bwana amewekeza ndani yake. Salimia jirani yako, mwambie kuna kitu Bwana ameweka ndani yako. Unaweza kuwa na udhaifu fulani, lakini kuna jambo Bwana ameweka ndani yako, na hiyo ndio iko na umuhimu sana kuliko udhaifu wako. Ay. Nasema kile ambacho Bwana ameweka ndani yako ndio kina umuhimu zaidi kuliko udhaifu wako. Kile ambacho unahitaji kutazamia ni kile ambacho Bwana amewekeza ndani yako, si ule udhaifu ambao uko nao. Na tunaambiwa kwamba next verse, wale ambao ni ndugu zake, verse 3, wakamfukuza. Wakamfukuza, wakamwambia utarithi pamoja kaka zake. Tusome pamoja. Ndipo Yeftha akawakimbia hao ndugu zake, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kushiriki na Yeftha katika uvamizi wake. Wakatoka kwenda pamoja naye. Akakimbia ndugu zake. Siende mbio, hata ukarudi tu. Akakimbia ndugu zake sababu alimfukuza. Hawakumfukuza sababu aliwafanyia njama. Walimwambia kulingana na mahali umetoka haufai kuitanishwa na sisi. Kulingana na mahali umetoka haufai, hauna nafasi kukaa na sisi, hauna nafasi kurithi na sisi.
Na wakamfukuza, si sababu aliwakosea, si sababu aliwafanyia jambo, si sababu alikuwa na makosa. Sikia, vita zingine unapigana hauna uhusiano na, you are not the cause. Hauna jambo ambalo linahusika moja kwa moja, linaweza sema ni sababu umefanya hivi ndio unapitia. Na kwa hivyo akakimbia kwa makosa ama kwa shida ambazo amejipata nazo hahusiki. Angalia hapa, vita zingine, vita, acha niseme vita zote ama nyingi, unapigana hata huku au kuhusika kuzisababisha zikuje, lakini utapigana na utazishinda, kwa maana Bwana ako na mpango na wewe. Na maandiko inatuambia huyu Bwana alipokimbia akakimbia na akaenda mahali panaitwa Tobu, na akakutana na watu wengine ambao ni mambaradhuli, ambao ni watu ovyo, vain men, ambao hawakuwa na mwanzo, hawakuwa na mwisho, ambao hawakuwa na tumaini. Nataka tuone mambo fulani hapa. Maandiko inasema hivi, 2 Timothy chapter 1 verse 16 inasema, fan into flame the gift that you have by the laying of hands. Verse 1, chapter 1 verse 6 anamwambia chochea kipawa ambacho kiko ndani yako, kile ambacho ulipokea kwa kuwekelewa mikono. Huyu ni apostle anamwambia Timotheo. Na mimi nimekuja kukuambia kwamba hata ukipitia hali nzito ama ukipitia mambo magumu, tambua kile ambacho Bwana ameweka ndani yako na ukichochea kwa bidii. Usikubali hali yoyote ikufanye usahau na kile Bwana ameweka ndani yako, kwa maana karama ya mtu itamfungulia mlango. Ndio kitabu kinasema cha Methali kwamba a gift of man will open doors for him. Na kwa hivyo huyu bwana alipokimbia akachochea kipawa ambacho kilikuwa ndani yake. Tulisha mahali kwetu. Akachochea kipawa kilicho ndani yake, hakukaa, hakupumzika, hakusikia. Mara nyingi tunapitia mambo na mawazo yetu yanatufunga kwa ile hali ambayo tunapitia. Lakini angalia hapa, the same energy you used to dwell in the past is the same energy you require to move forward. Hiyo mawazo tu ambayo inakufanya ustagnate ama ukae mahali ambapo ni pa wasiwasi, you can substitute, unaweza ukabadilisha uweke ambao ni ya positive. Ni the same energy. Ni nguvu, hizo nguvu ni sawa sawa za kukaa mahali pamoja na za kwenda ni sawa tu. Za kukaa kwa depression ama kutoka ni sawa, za kukaa na uchungu. Kile ambacho mtu mmoja alisema, ile meli huwa inazama, mara nyingi inazamishwa na ile maji inaingia ndani, si ile iko upande. Hata ikienda hivi na maji ikataka kuingia itazama, lakini maji ikiingia ndani ndio inazama. Na akasema moyo wa mtu ule, kile ambacho unakubalia kiingie ndicho kinafanya mtu akwazike na akasirike. Lakini ukikiondoa, ukiona kitu useme hii ni ya kunikwaza, uifungie mlango isipate nafasi, hautakwazika, hautakuwa na uchungu, hautakuwa na jambo la kukutatiza, sababu uliona na ukaifungia mlango. Sema amen. Kwa hivyo huyu bwana akasema ni kweli haya yamenitendekea, lakini kuna kitu najua mimi ni shujaa. Na akaendelea kuchochea kipawa ndani yake. Na maandiko yanasema wengine ambao hawakuwa na tumaini wakakusanyika, they gathered, wakakusanyika waongozwe na mtu pia ambaye ni shujaa lakini amefukuzwa. Nataka nikuonyeshe jambo hapa. Tunaambiwa watu mambaradhuli walikwenda kushirikiana na Yeftha katika uvamizi wake. Watu mambaradhuli hawa ni watu ambao walikuwa hawana future, hawana lolote. Lakini sikia, hakuna mtu ambaye hana lolote. Kila mtu ako na lolote, ako na mambo makuu ndani yake. Kile ambacho unahitaji ni kile ambacho kimefichika ndani yake kitokee. Hawa watu ambao tunaambiwa ni mabaradhuli walipokutana na yeye. Jua, acha nikwambie kitu moja, siku moja kuna mahali kwingine huwa inakutanisha watu hata wengine hawafai. Unaweza sisi wote tukawa hapa Nyali West siku ya leo, sisi wote ni waumini, lakini wengi ni wakuu hapa.
Ameni kubwa. Wengine uko na hatima kubwa kuliko hiyo jirani yako amekaa karibu na wewe. Sisi wote tunaweza tukawa walimu, lakini moja, kuna jambo kubwa Bwana ameweka ndani yako. Mnaweza mkawa wanafunzi wote wa klasi moja, lakini hatima ni tofauti. Mnaweza nyinyi wote mkawa level moja at one point. Ay, ay, ay. Lakini hatima yako ni kubwa. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Jehu. Maandiko inasema wote they were commanders. Lakini siku moja akaambiwa niko na ujumbe kwako wewe commander. Akauliza who among us? Akaambiwa you commander. Wote wako the same level. Lakini huyu mmoja kuna kitu Bwana amewekeza tofauti. Nimekuja kukuambia hata ukiona mko pamoja kuna kitu kubwa iko ndani yako. Siku moja nilishikwa na polisi sababu ya expiry ya leseni. Na hiyo siku tukawa tumewekwa kwa kajela. Sasa mara watu wengine wakaletwa usiku. Mmoja akasema hawa wenzangu wamekuja. Nimeambiwa bwana wewe amka, ndugu zako wamekuja. Mnaweza mkawa pamoja na ukaona kama ni ndugu zako, lakini ni ndugu zako at that level, at that moment. Kesho yake ni tofauti. Hata kama uko mahali pamoja na hali si nzuri, ni kwa muda. Usikubali useme niko hapa permanent, ni mapito na utapita. Kwa hivyo huyu bwana pengine wenzake wakasema tuko na mwenzangu hapa, lakini si mwenzako, ni mwenzao at that point, lakini in future hawatakuwa mabalozi. Na maandiko yanasema wakaandamana na yeye kila mahali anaenda, akawafundisha kila ambacho alikuwa nacho. Kwa nini? Kwa sababu walikusanyika. Hawa angalia, hawa watu kuna kitu walijua, sijui waliambiana ama kila mtu alikuwa kivyao, lakini wakajua mimi vile nilivyo peke yangu, huyu mbaradhuli wangu huwezi ukanifikisha mahali, hata nitafute mwenzangu. Na wanajua kutafutana. Watu wanajua kutafutana, haswa wa hizi level. Wanajua kuchochana. Hata maandamano, ukisema maandamano hapa hapa hivi, utaona tu utapata wafuasi wengi sana bila kung'ang'ana, sababu kuna namna watu ambao wa level fulani, that's energy, I don't know. Na kwa hivyo wakatafutana na wakaamua jambo moja. Rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia one mind is weak, lakini zikinja mbili kitu kizuri kinazalika. Lakini kuna point alikuwa ananiambia, ambia ubaya ni zikija weak mbili ambazo ni weak mind, ambazo zinapanga mambo ambayo ni mbaya, inaharibika zaidi. Sasa hawa watu wakakusanyika wakiwa hawaoni mbele, lakini sababu wamekusanyika pamoja, somehow mwangaza ukaanza kuumbika, somehow wakafundishika mambo fulani, wakajua kumbe sihitaji kuishi maisha yangu yote bila sababu, kumbe sihitaji kukaa bila mwelekeo maisha yote. Na wao pia wakawa shujaa sababu waliongozwa. Sema amen. Nikuja kuambia, inaanza na kukusanyika, inaanza na kutambua na kuchukua hatua. Wakachukua hatua, wakajua hatutakaa, mimi sitakaa mahali pamoja peke yangu, nitatafuta namna. Na walipotafutana wakakusanyika, jambo ikatendeka. Sasa nikwambie jambo, hapa ndio mahali pako ama ndio kambi yako ya kukusanyika, ndio utiwe nguvu katika Bwana, ndio imani yako ijengeke. Sema amen. Na wakati umekusanyika hapa, imani ikijengeka, utainuka kwa imani, na ukiinuka na imani utatenda mambo makuu. Maandiko inasema they that know their God, Daniel chapter 11:32, they shall be strong. Wale ambao wanamjua Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Hawatakuwa hodari wakati mambo iko sawa, watakuwa hodari katikati ya misukosuko mingi. Na imani ikijengeka, in other words, nikwambia kumjua Mungu ama knowing God, hiyo ndio inaitwa imani ama faith is knowing God. Na kwa hivyo wewe kile ambacho unafaa kuwa nacho ni wakati umekusanyika, imani yako inajengeka. Na imani yako ikijengeka, ikiwa na nguvu, utainuka na utende mambo makubwa. Utainuka na unenee hali na hali itii.
Sema amen. Sema amen kubwa. Hawa watu imani ikajengwa, wakakusanyika, imani yao ikajengeka, na wakawa mahali ambapo walikuwa mwanzo, kukawa na kuendelea kwa maisha yao, na kwa hivyo wakawa wako tayari wakati wowote wanaweza wakainuka. Sikia, imani ikijengeka, watu wale ambao walifanya mambo makubwa walifanya kwa imani, na kama walifanya kwa imani, tunaambiwa without faith it is impossible to please God. Ukisoma chapter 11 of Hebrews, yote inasema by faith, by faith, by faith, kwa sababu watu wakubwa wengi walifanya mambo makubwa wakitumia imani ama kupitia kwa imani, na wewe pia utafanya mambo makuu kupitia imani. Watu ambao hutimiza hatima ama watu ambao watatembea na Mungu. Revelation, maandiko inasema hivi, chapter Revelation chapter, will I get that verse? Acha nione kama nitaipata. Chapter 21 verse 8. Tuwekee Revelation chapter 21 verse 21 verse 8. Watu ambao wanatimiza hatima wanahitaji wawe hodari. Kama utasimama imara utimize hatima yako, utahitaji kuwa na ushujaa, number one. Kwa maana watu ambao wako na woga ama mtu mwoga, woga na imani haziwezi kaenda pamoja. Tusome pamoja, soma kwa sauti.
Bali waoga na wasioamini na wachukiao na wazinzi na wachawi na waovu waliozini na waovu wote, sehemu yao
Sasa tunaambiwa hivi, watu waoga na wasioamini na wachukiza na wauaji, hao watu wote na wachawi wanawekwa mahali pamoja. Tunaambiwa hao hawana nafasi kwa ufalme wa Mungu, kwa lugha nyingine. Kwa hivyo Mungu anahitaji yule ambaye amemuita na akamchagua na akamhesabia haki awe hodari. Sema amen. Kwa hivyo kwa vyovyote vile, kila wakati utembee na ujasiri, ukiwa umejaa ujasiri wa Bwana na nguvu za Bwana, ili uweze ukatimiza kile Bwana amekuitia. Mara nyingi maandiko yanasema, napenda hiyo ya kwanza tu, waoga na wasiokuwa na wasioamini, wala fearful and unbelieving, wasioamini, wasiokuwa na imani. Unahitaji uondoe uoga kwa maisha yako na ujaze moyo wako na imani kubwa, ili uweze ukafikia kile Bwana amekuitia. Hata mambo ya kicha ambayo hayafanani, unapata umejaa imani ya kusema hata hii nitashinda, nitafanyika kile Bwana alisema. Sema amen. Watu wengi huwa wanashindwa kufikia sababu uoga unachukua, na uoga ukipata nafasi, imani inaondoka. Nikwambia silaha mbili most common shetani anatumia. Number one ni intimidation, kudunisha. Na akikudunisha, ukikubali kudunika, basi amekushinda 90% hata bila kupigana vita. Ya pili ni uoga. Akikuuzia uoga ukinunua, basi pia amekushinda. Lakini kama atapata imani kubwa ndani yako, hata mambo yakija utayashinda bila hata kujua utayashindaje, sababu imani imejengeka ndani yako. Watu wengi wanashindwa kufanya jambo sababu ya woga. Tukiwaambia njoo morning glory, mtu anasema saa 10 ninaogopa. Waoga. Angalia sehemu yao. Tukiwaambia tuje kesha, anasema mimi naogopa, talala kazini. Woga. Badala ya kuwa sema niko na imani. Sema niko na imani kuu. Kwa hivyo ukiwa na imani kuu hautaogopa. Waoga hawawezi wakatimiza. Ndio maana Joshua aliambiwa fear not, be strong and courageous. Kwa maana mahali ambapo nakupeleka ukiwa na woga hauwezi ukafika, huwezi ukapokea ahadi ya Bwana. Tukikwambia we have tukifundisha watu principle of sowing and reaping, wengine pia wanaogopa.
Bwana mmoja tulisoma nao la Sunday alipewa kila mmoja fungu fungu fungu, akasema mimi niliogopa, nilisema wewe ni mtu mgumu, chukua fungu lako. Akaambiwa wewe utakaa mtumwa, hata siku kama mtumwa, alikuwa mtumwa. Akaambiwa wengine wakipata promotion, wewe yake akaambiwa mnyang'anye, sababu aliogopa. Why? Yesu hafanyi kazi na watu wa kuogopa, anafanya kazi na watu wa imani. Kwa hivyo ukisikia neno la Bwana unaiamini, hata kama unaogopa, unamwambia Bwana nipe nguvu, nipe uwezo wa kuamini. Sikia, hiyo ni moja, ni wewe. Mungu amepeana mikononi mwako. Ni wewe uamue kile ambacho kitaingia kwa moyo wako. Ukitaka kupanda imani iko available. Ukitaka woga, hiyo si mtu, ni wewe. Ndio maana kila mtu atasimama mbele za Mungu peke yake na atoe hukumu yake, sababu hakuna mtu ambaye ukipokea ni wewe upokee ama uignore ama, lakini nakuombea wewe utapokea 100 kwa 100. Amen. Kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba imani ndio ambacho tunahitaji. Yesu alisema hivi John chapter 14 verse 12, ukiamini neno langu ama amini wale ambao nawaambia, wale ambao wananiamini, yale ambayo ninatenda hata makuu zaidi watayatenda. Sikia, yale Yesu alitenda anatarajia tutende zaidi sababu tunamwamini. Sema amen. Anakutarajia wewe utende zaidi sababu umemwamini. Sababu anahitaji ama anatarajia imani iwe imejaa ndani yako kwa wingi. Angalia hivi John chapter, sorry, Romans chapter 8 verse 15. Maandiko yanasema kwamba ile roho ambayo tulipokea ni roho ya kupokewa ama adoption, ambao tunaitana Abba Father ama Abba Baba. Si roho ya woga. Wewe hukupokea roho ya woga, ulipokea roho ya ushujaa. Roho ya imani ni roho ya ushujaa. Sema amen. Na anasema that same spirit of faith iko na uwezo wa kufufua, hata ulifufua Yesu. Verse 11. Nasema hii hiyo roho ambayo ilifufua Yesu ndio hiyo uko nayo. Kwa hivyo tayari Bwana amekujaza na roho ya imani. Sema amen. Kile unahitaji ni kuactivate, ni kujua na kuitrigger ifanye kazi kwa maisha yako. Na ikifanya kazi utafanya mambo makubwa. Lakini how do you trigger it? Inaanza kuchocheka wakati tumekusanyika. Unaichochea kwa kuja number 1, kukusanyika pamoja, gathering together. Number 2, kusikia neno, imani inaumbika. Number 3, pray. Number 3, pray, maombi. Hayo mambo yote ukifanya, hiyo roho ya imani inajengeka ndani yako. Na ikijengeka unainuka. Ay. Ikijengeka unainuka kwa imani moja. Sema amen. Baada ya imani kujengeka, kile unahitaji ni kuinuka. Hautakaa mahali pamoja wakati umejaa imani. Utainuka au utende mambo makubwa. Haleluya. Maandiko inasema ni kwamba watu wanne wenye ukoma in 2 Kings chapter 7 verse 3 and 5, wenye ukoma wakasemezana, wakasema tunatoka twende, hatutakufa hapa. Wakasema let us arise. Tumekusanyika, number 1, we gather together. Hata na wakapata suluhisho, wakasema hatutakaa hapa, let us arise. Mimi nimekuja kuambia baada ya imani kujengeka, inuka, kwa hiyo imani njia itapatikana. Hawa ni watu ambao pia ni kama mambaradhuli, ama hawana future, ama wanaonekana hawana, lakini wakasema hatutakufa hapa, tutainuka twende. Na walipoinuka wakaanza safari, unajua jinsi walipata ushindi. Maandiko inatuambia hivi, Judges chapter 5 verse 6. The highways were deserted, life in the village ceased, and you I Deborah arose. Mpaka mimi Deborah nikainuka, mimi mama Israeli. Ile days of Shamgari Jael. Wakati nyakati za hao watawala wa kwanza ambao walikuwa ni judges, mambo yalikuwa mabaya zaidi, mpaka mama mmoja akainuka. Nasema wewe Bwana amekujenga imani, uinuke ufanye mambo makubwa. Ni yule ambaye anainuka, awe ni mama, awe ni mzee, awe ni kijana, ndio Bwana anatumia.
Na wewe majira haya utainuka kwa hali yako na ubadilishe mambo makubwa. Highways were deserted. Sawa tu. Mpaka Debora akainuka. Na alipoinuka, maandiko inasema walipewa ushindi mkubwa kupitia kwa mama mmoja. You must arise. Baada ya imani kujengeka ukae, unainuka, unachukua hatua na imani inatenda kazi. Sema amen ya nguvu. Sasa First Kings chapter 18 nasema, 17 nasema Elia alitokea mbele, mimi the Tishbite, Mtishi alisimama mbele ya mfalme na akasema, kama Bwana aishivyo milele. Unajua chapter 19, verse 18 of First Kings inasema kulikuwa na wengine 7,000, lakini hao 7,000 walikaa wamefichika mpaka huyu mmoja ndiye alitokezea, na ndio tunajua habari yake zaidi. Tunaweza tukawa hapa Nyali West tumejaa, lakini yeye atainuka ndiye anashine, ndiye Bwana anatumia. Naomba huyo mtu akawe ni wewe kwa jina la Yesu Kristo. Naweza tukawa wote hata JCC Mbamburi, lakini yule atainuka hata kama ametoka Nyali West, Bwana anamtumia. Hana upendeleo. Mungu na wote ni wa Mungu. Akamwambia si wewe peke yako, kuna wengine 7,000, ni vile wewe umeinuka. Naomba utainuka, hautakaa umefichika maisha yako yote. Utainuka utimize hatima yako. Naambia akainuka. Out of seven, wengine 7,000 walikuwa wamefichika, walikuwa mahali ni Mungu aliwajua, lakini mmoja akainuka. Kuna siri kubwa katika kuinuka. Soma Luke chapter 15 verse 18. Luke 15:18. Huyu bwana alijisemesha akasema, mimi ni mwana mpotofu, lakini I will arise. Sitakaa kwa hii hali ya upotofu milele. I will arise. Kuna wakati mwingine utajiongelesha wewe useme sitakaa kwa hii hali, I will arise. Na akasema nitainuka niende. Na alipoinuka akaenda, mambo ikabadilika. Akatoka kula na nguruwe, sababu kuna kitu amejiwaza, wazo imekuja ikaumba imani ndani yake, na akasema nitachukua hatua. Inaitwa kuinuka. Sema amen. Kuinuka. Imani ikijengeka, mtu anainuka, na ukiinuka kunafanyika mambo makubwa. Acha nimalizie hapa kwamba maandiko inasema it came to pass in the process of time. Hey, turudi Judges chapter 7. Okay, chapter 10, turudi chapter 10. Inasema chapter 10 inasema hivi kwamba it came to pass in the process of time kwamba hawa watu kukawa na vita kubwa, verse 8, chapter 10 verse 8, kwamba Waisraeli walikuwa wamefinyika sana na wa maadui zao, na kwa hivyo walipomlilia Bwana, inaanza kwa maombi. Bwana akawaambia, akaonyesha makosa yao. Kila mara ukiomba, sikia hapa, ukijua hivyo utakuja hapa tuombe. Kila mara ukiomba, Bwana huwa anakuonyesha njia sawa, anakuonyesha mahali uliteleza, ndio uinuke kutoka pale. Na kwa hivyo walipolia Bwana akaonyesha jinsi makosa yao, na maandiko inasema kwamba wakatubu na wakamtumikia Bwana, wakamwambia Bwana utuokoe leo, na they served the Lord. Siri nyingine ni kutumikia Bwana. Acha niongelee hiyo kidogo. Kila service ama huduma unafanya mbele za Bwana iko na malipo makubwa, itafungulia milango mikubwa. Jua kuna kitu huwa inani challenge. Mara nyingi unaweza fika hapa pata hii carpet iko na vumbi. Kama leo iko safi, kila mtu hapa anafurahia ibada, asijasikia mtu ana sneeze, hakuna vumbi. Najua kuna mtu alilipa gharama kuosha, hata kuosha vitu, najua hujapanguza. Kuna mtu aliosha viti hapa mpaka moyo wangu ukaguswa na kanisa yote. Lakini hata niwaambie, if tulipoanza wamama walikuwa wanachangamuka. I challenge wamama na wadada, you are losing it, you are not careful. Kama wanaume wanaweza wakafanya usafi, you are about to lose it. You have to arise. It's a challenge. Amen. More so kwa youth. It's a challenge kubwa.
We have to arise. Sababu ukitumikia Bwana kuna baraka kubwa. Hiyo hata si mwanadamu, Mungu mwenyewe atakulipa. Maandiko yanasema wakamtumikia Bwana hata kama walikuwa wamekasirika, wakatubu na wakamtumikia Bwana. Na baada ya kumtumikia, maandiko inasema wakapata idea. Iko Judges chapter 10 verse 14, 15, 16, 17 and 20. Na wakasema tumwende hizi vita. Wakati wenzao walikana wao pia wenzao wakakusanyika kuwapiga, na wao wakakusanyika. Walipokusanyika, kuna siri kwa kusanyika. Wakasema hizi vita tunahitaji mtu wa kutupigania. Na wakasema ni nani? Wakasema Jephthah chapter 10 ndiye atatusaidia. Acha nikwambie jambo, sikia hapa. Nilipea watu shule nikawaambia some years back Nigeria, rais alisimama akatangaza Nigeria Islamic country. Askofu akakusanyika wote wakasema tuko kwa mashaka, what do we do? They gathered. Kila mara hali ikiwa ngumu, siri inaanza kwa kukusanyika kama utapata ushindi. Sema amen. Akasema tunahitaji mtu ambaye atatuongelelea. Akasema which voice? Si sauti yote inaongeanga inasikika. Kuna sauti ikiongea inasikika mbali. Akasema one voice is missing. Benson, Archbishop Benson Idahosa. Akasema ako wapi? Ako Marekani. Acha tumpigie simu. Pigia simu akamwambia hiyo tu. Haya. Chukua simu akapigia rais. Akamuongelesha maneno hata kumuongelesha na heshima. Siwezi nikayasema ni mazito. Rais, sababu ile sauti imeongea ni ya Mungu. Akarudi kwa runinga akarivasi kile alikuwa amenena. Sababu kuna sauti imeongea. Na kwa hivyo hawa wapendwa wakasema kuna mtu ambaye tunahitaji atuongelelee ama atupiganie. Ni nani? Wakasema we know one, a mighty man of valor, lakini alifukuzwa miaka kadhaa ilipita na ndugu zake, tujui ako wapi. Wakasema acha tukamtafute, sababu hiyo ndio suluhisho iko. Sikia, ndio nimekuambia mradi unapitia hali fulani, zile vita unapitia inaanza kutupea mwangaza. Alikuwa anapitia vita za kufukuzwa, si sababu amefanya lolote, lakini ni kwa sababu kuna nafasi yake kubwa ndio ilikuwa inapigwa, si yeye. Ni kuna nafasi. Mwisho alifanyika kuwa judge ama rais ama hakimu ama muamuzi. Ni kwa sababu kuna nafasi yake ya kufanyika muamuzi ama a judge, ndio maana alikuwa anapitia misukosuko na vita na reject na za kufukuzwa. Na mimi nimekuja kuambia, ukiona mambo mengine ni sababu hatima ni kubwa. Ni kwa sababu shetani anaona yale yako mbele yako na anainua watu wa kuhakikisha itatimia, lakini kusudi la Bwana ndio litasimama kwa maisha yako. Ikafika, it came to pass in the process of time. Time inajua kuprocess mambo. Kuna mambo mengine yatakuwa processed by time in your life. Kuna maadui wengine time will process them. Kuna mambo mengine unapitia rejection shall be processed by time. Kama nimesema kizungu ikakataa kueleweka, acha nitafsiri. Ukitunda majani pale uyalete hapa. Majani mabichi. Inaitwa hivyo. Inaitwa hivyo. Green leaves. Nikishika hivi itakuwa green, si ni kweli? Na nikiweka hapa siku 3, siku 4, siku 5 itakuwa imepoza, itakuwa processed by time. Itakuwa imemalizwa na wakati. Ndio nasema kuna maadui wako watakuwa processed by time. Kuna mambo mengine unapitia yatakuwa processed by time. Kuna mambo mengine unapambana, time will process these things. Utayatafuta hayatakosa, sababu as you pray, as you rise, time is processing. Na imani yako ama kile kiko ndani yako kinachocheka. Kwa hivyo wakasema acha tukamtafute, wakaenda kumtafuta. Naomba wakikutafuta wasikupate ile hali walikuacha, sababu ulichochea ukainuka viwango na viwango. Wakimpata pale, kawaambia sasa tufanyeje? Si mahali mliniachia, niko level nyingine. Na wakakubaliana atakuwa kiongozi wao. Na kisha kutoka pale akaongelesha wale watu, akaongea kama ndiye kiongozi. Kaambia ukiguza hao watu ni mimi umenguza, sababu ame. Na maandiko inasema Kumalizia hii story kwamba Yeftha aliinuka na hao watu wake na wakaenda wakapigana vita na wakashinda, lakini hawakushinda tu. Kabla aende aliomba Bwana na akaweka nadhiri, akamwambia Bwana, hizi vita lazima nishinde. Lakini acha nikuonyeshe jambo. Maandiko inasema hivi, baada ya kifo cha huyu hakimu ambaye alikuwa anaitwa Jairi, Israeli walikaa bila kiongozi kwa miaka mingi. Israeli inaongozwa na waamuzi na mmoja ameaga na kukawa na gap in leadership. Tuseme kwa mfano sasa hivi huwa hatuna rais Kenya, kutaweza kuwa na gap? Ndio, kuna mmoja aliuliza hivyo, kina Malisa I don't know, waliwekwa kwa jela hizo nyakati sababu ya kufikiria kama rais anaweza kufa. Lakini sikia hapo, ikawa kiongozi hayuko, ameaga na kukakaa na gap mpaka vita zikaanza na zikafika kikomo mahali kiasi kwamba Waisraeli hawangevumilia tena, ndio wakasema tunahitaji mtu wa kupigania. Wajua ni kwa nini? Acha nikuonyeshe. Ni kwa sababu hiyo nafasi ilikuwa ya Jeftha na alikuwa hayuko. Ile nafasi Bwana amekupea hakuna mwingine ataichukua. Ile assignment Bwana amekupea hakuna mwingine ataitekeleza. Ukilala assignment yako itakatwa, lakini ukiamuka utatimiza hatima yako. Hakuna mmoja atatoka mahali atimize kile ambacho Bwana amepeana mikononi mwako. Ni wewe uinuke ujasiri. Kukakaa miaka mingi with gap in leadership, kwa sababu yule ambaye anafaa kuwa hayuko, alikimbia. Lakini at the appointed time ikafika majira ambayo haingeendelea anymore. Kuna hali zingine zinatokea inakuwa ni ya kumanage, lakini kuna kumanage hali inafika mahali inakuwa it cannot be managed anymore. Unahitaji a permanent solution. Wakaenda kumtafuta ndio aje ajaze nafasi yake, lakini sababu na huyu bwana, sababu alipoenda alijua kuna kitu Bwana ameweka ndani yake, hakula. Alipokuja alikuja na wale watu wake, wale ambao walikuwa ni mambaradhuli, ndio walifanyika viongozi wake wakubwa, ndio jeshi yake ambayo alipigana nayo kushinda hizi vita, na Bwana akawapa ushindi. Sasa nikumalizie hivi, acha tu let us reason together. Hao watu kama ndio wanaitwa mambaradhuli na amepigana vita nao, si ndio jeshi yake, si ndio wanajeshi, si ndio wamekuwa commanders, si ndio wameingia kwa uongozi? Kwa hivyo mwanzo mwanzo wanaweza kuwa kwa hiyo hali, lakini hali si permanent. Mwisho wake uko mwema. Nasema mwanzo mwanzo unaweza ukawa hali duni, lakini mwisho wako ni mwisho mkubwa. Hatima yako ni kubwa ndani ya Bwana. Kile unahitaji ni imani imejengeka, na uinuke na hiyo imani, useme sitaishia kuitwa hii hali, sitaishia kwa haya mambo. Background inaweza kuwa si nzuri, lakini hatima ni kubwa. Acha nikwambie mambo mawili nimalizie. Nikwambie mahali nilizaliwa, kuna jamii moja ilikuwa inafuga majini, na siku moja tuliomba kwa kesha, watu wachache tu, na hiyo maombi ilimaliza hiyo jambo within a week. Na kwa hiyo familia, kile ambacho wakinatia moyo ni kwamba wale ambao walikuwa pale, the sons, they are pastors. Bwana asifiwe sana. Hata kama walipitia vita vingi wakiambiwa hii najua familia, lakini kile ambacho at least wameokoka na wanajua Mungu. Nikaenda siku ingine nikatembelea, nikapitia kwa my village church, si yenye naabudu, lakini nikapata yule ambaye ni pastor pale ametoka kwa jamii ya uganga, baba yake ni mganga. Lakini kwangu mimi, I don't know wengine, nilifurahia sababu somehow God is doing something. You see, it is not about background, it is what God ameweka ndani yako. Gideon mwenyewe alikuwa baba yake ako na madhabahu pale, lakini Mungu akamwambia wewe ndiye nitainua.
Huyo ndio Gideon Bwana ameinua kwa hiyo jamii. Lakini wapendwa, huenda wasiwe natural, it's okay. Lakini kile Bwana ametenda, nimekuja kuambia hali yako usitazamie kile ambacho kinakurudisha nyuma. Tazamia kile ambacho Bwana anatenda kwako na kupitia kwako na mahali Bwana anakupeleka. Gideon na huyu Bwana akajua sitaishia hapa Yefta. Nimefukuzwa. Hata pengine hakujua kama ndiye judge, lakini sama walijua kuna kitu Bwana ameweka ndani yako. Na hakulala, hakukata tamaa, aliendelea na safari. Imani ikijengeka, utatenda mambo makubwa, utasimama hata mahali wengine wanaona kana kwamba ni mwisho. Utasimama, utasimama. Nimekuja kutia mtu moyo. Sasa nimalizie na hii andiko kwamba at one point unaweza ukawa chini, lakini hiyo si mwisho wako, hiyo ni mwanzo. Kama uko chini sana, unaweza ukainuka sana juu zaidi. Maandiko inaongelea kuhusu watu ambao walikuwa in distress, in pain, in debt. In Second Samuel chapter, First Samuel chapter 22. Lakini mwishowe chapter 23 of Second Samuel inasema they became this be the mighty men. Walifanyika watu wakuu, watu hodari, sababu walikusanyika imani, wakajenga imani na wakafanya jambo. Kile unahitaji ni imani ijengeke na uinuke. Sema amen. Simama kwa miguu yako. Sema, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimetambua leo kwamba umewekeza mambo makuu ndani yangu na kuna hatima umeweka ndani yangu. Nipe uwezo wa kuyatimiza, nipe nguvu ya kuitimiza. Sitakwama, sitakaa mahali pamoja, nitainuka na nitaona nguvu zako, nitaona uwezo wako ukiniwezesha kutimiza hatima, kufanyika kile ambacho uliniumba nifanyike. Nguvu za giza hazitanizuia, vita za aina yoyote hazitanizuia. Nitafikia hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo. Watu waovu hawatanizuia, wachawi na waganga hawatanizuia, tawala zote za kuzimu hazitanizuia, madhabahu maovu hayatanizuia kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako utangaze kwamba unapokea nguvu mpya za kufanyika kile ambacho Bwana amekufanya, kile ambacho Bwana alikuumba ufanyike, kwamba alikuita na akakuhesabia haki. Hakuna jambo lolote la kurudisha nyuma, ni wewe uinuke na utembee. Mwambie Bwana kutoka sasa utainuka kwa imani, utainuka kwa imani, na ukichukua hatua Bwana akakuongoze katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tumetambua hatutakaa mahali pamoja, hatutakaa mahali pa shaka. Naombea kila mmoja Bwana amekaa mahali pa chini, kila mmoja amekaa Bwana hali ambayo imemtunisha, apokee nguvu za kuinuka, apokee uwezo wa kuinuka. Naomba Bwana nguvu za kufanyika, wale ambao wamezuilika, uwezo mpya wa kutimiza, uwezo mpya wa kuingia majira ya Bwana. Huu mwaka Bwana ukawa tofauti, haya majira neno lako likainua watu kutoka upeo na mwingine. Hey, ya kalamandosa katamalaga babosi yokopa tamakaliaba yokopa dagadiada yekota bakadia. Imani ijengeke ndani yako, imani ikakuinue in the mighty name of Jesus. Lord, we give you glory, we give you honor, we praise you. You are faithful and mighty God. Receive all the glory, receive honor and worship. Oh, we thank you and we worship you. I thank you, Lord. Every barrier is broken, every chain is broken. I declare liberty to the captives. I declare healing to the sick. I declare a lifting to those being bound. In the name of Jesus Christ, I worship you, Lord. Be glorified forever. Oh, we worship and love you. Thank you, King of Kings. Thank you, mighty God. Oh, we worship you. Oh, we honor you. Oh, we glorify. Bwana ni asante. Bwana ni asante. Pengine uko hapo na hujaokoka. Uko hapo hujaokoka, hujapeana maisha yako kwa Yesu Kristo. Ukiwa sisi wote tumefunga macho, uko pale unajua Bwana akija leo Wewe unajua huwezi ukafika mbinguni, ama hauna uhakika kama unaweza fika mbinguni, ama jambo litendeke, Bwana atuite ama akuite, unajua wewe haujui mahali unaweza kuwa.
Kalabosakata. Ikanamakato. Kanamakade. Likatalamakata.
Ni wakati wako wa kuokoka leo.
Talabakata.
Inua mkono wako kama uko pale, unajua mimi pengine umerudi nyuma kwa njia moja ama nyingine, ama sijui moyo wangu uko sawa.
Talabakato. Lekanamakate. Lamakate.
Unahitaji kuwa sawa na Bwana, kwa maana Mungu ndio, kwa jinsi hiyo ndio Yesu alikuja ili wewe na mimi tuokoke tuweze kufika mbinguni.
Lekanamakade. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa pale hujaokoka, inua mkono wako, nami nitaomba na wewe na Bwana ataonekana.
In the name of In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Amen. Kama sisi wote tumeokoka, Bwana atubariki. Kama uko mgonjwa ama uko na hali unasema hii hali imenizuia kutosha, na kupea nafasi.
In the name of In the name of Jesus.
Kama uko pale uko mgonjwa ama unasema hii hali yangu Bwana ingililie kati, tutaimba mara mbili tatu na utakuja na tutaomba pamoja.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kalabakatalabakata.
Bwana ataondoa.
In the name of Jesus.
Usiingie kwa nyumba ya Bwana utoke na any burden, kwa maana Bwana amekusudia kutendea Bwana.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty
Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Labakata. Lakata. In the name any power in
E Bwana nipandishe, sema E Bwana,
the temple.
Pandisha kwa imani. Wakati ulikuwa unaimba Bwana amejibu, ni maombi yako na amekupandisha kwa imani. Hata ile mambo ambayo inakaa milima, maandiko inasema utayasemea kwa imani itaondoka. Tayari imekuondokea kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe utamuona Bwana haya majira kwa njia ya ukuu. Natangaza huu mwezi wa pili, milango mikubwa ikakufungukie. Yale ambayo ilionekana yawezekani yakawezekana ukitoka kwa hii ibada. Yale ulingojea miaka mingi ikatendeka kwa wepesi kwa maisha yako. Maandiko inasema we have the same spirit of faith and therefore we speak. Kwa hivyo ukinena kulingana na imani inatendeka. Amen. Na kwa hivyo ukinenea hiyo mlima tayari unakuondokea. Ukinenea hali, ukinenea milango itafunguka sababu umetoka hapa na imani kubwa. Amen. Salimia jirani yako mwambie Bwana amekutendea jambo jipya. Mwambie Bwana atakuinua zaidi na zaidi. Amen and amen. Asante, pigia kwaya makofi. Bwana awabariki. Amen. Asante. Tafuta mahali pazuri uketi tumwabudu Bwana. Naomba uchukue sadaka yako nzuri. Chukua sadaka yako nzuri. Hakuna ibada bila sadaka. Hakuna ibada bila sadaka. Na nilielezea watu hapa nikawaambia hivi, nataka tukubaliane mambo mawili hapa Nyali West, sababu nataka sisi wote Bwana atubariki kabisa. Number one, fungu la 10 maandiko inasema yote ni ya Mungu. Na kama yote ni ya Mungu, usikule ile ya Mungu ili akubariki. Sisi wote ni wa kutoa fungu. Hata kama shilingi 100 umepata, kuwa mwaminifu kutoa shilingi 10, na utatembea kwa mbingu zimefunguka, kwa maana ahadi ya Bwana ama sheria ama kanuni hakuna mtu ambaye anaweza ikwepa, iko thabiti. Wale ambao wanaikwepa ni for some time na matokeo tu yataonyesha, lakini wale ambao wanafuata matokeo pia itaonekana dhahiri. Amen. Number 2, baada ya kutoa fungu la kumi pia kutoa sadaka kutoka kulingana na moyo wako. Ni mtu unajioji unasema jinsi Bwana amenibariki and what I'm giving is it worth, ama hii Bwana anaikubali. Ukisikia kwa moyo wako umeridhika Bwana anaikubali, atoa. Lakini kama umesikia kwa moyo wako hii kama ni Bwana ingekuwa nampea, usitoe. Kama unasikia iongeze, itoshee jinsi ambavyo Bwana kama ni yeye ingempea angechukua. Sababu kile ambacho kilitendeka, maandiko inasema ilitendeka iwe kama kioo, tujifundishe nayo. Wakati Kaini alitoa ikakataliwa, hakurudi nayo, ilichomeka ikapotea, akaenda hasara na Mungu akaikataa. Na hivyo hivyo ndio inatendeka wapendwa, anatoa Mungu inakataa, inakuwa haina uwezo kwa realm of the spirit ya kufanya jambo ama itakubalika kwa ulingo wa kiroho. Na so unaona kana kwamba tunatoa na hakuna kitu inatendeka. Lakini ukitoa kwa imani utaona matunda mazuri. Amen. Hallelujah. Hallelujah. 991070 ndio account, paybill number 991070, account ni 2A Nyali West kwa wale ambao tunatoa na M-Pesa, kisha hiyo M-Pesa code ina West. Account unaandika Nyali West kama special seed, naye Bwana atabariki maisha yako kabisa kabisa. Account Nyali West, usiandike 2A Nyali West, utakuwa umecreate account nyingine ambayo somehow inaweza complicate, lakini ukiandika Nyali West itakuwa tuko na common account ambayo itatatiza kwa njia moja ama nyingine. Nimetayarisha hiyo sadaka, inua mbele za Bwana. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, nakushukuru. Naomba Bwana matoleo yetu yakubalike mbele zako. Bariki kila mmoja na upanue mipaka yetu. Pasiwe ambaye atakuwa masikini, pasiwe ambaye atakuwa wa kupungukiwa, bali ukainua watu wako viwango na viwango.
Hii sadaka ikaongee mambo makuu, ikafungue milango mikuu na jina lako likatukuke milele. Shukuru kwa maana umesikia kwa jina Yesu kusoma na kuamini. Amen. Mtolee Bwana. Mungu akubariki. Kama kuna fungu la kumi special seed utaleta hapa.